Chanzo katika duru za ulinzi za Urusi zimeripoti leo Jumatatu ya kuwa kamandi ya jeshi la Ukraine inafahamu ya kwamba uvamizi katika eneo la mpaka wa Kursk nchini Urusi umesababisha hasara kubwa kwa wanajeshi wake, wakati ukumbi wa michezo wa mapigano ukihamia mkoani Sumy huko nchini Ukraine. Amri ya kijeshi ya wanataifa wa Ukraine imegundua ya kuwa uvamizi katika mikoa ya Urusi imesababisha au umesababisha hasara kubwa tu kati ya wafanyakazi na vifaa vya vitengo vya wasomi wa jeshi la Ukraine. Mkoa wa Sumy sasa unakuwa ukumbi wa operation za kijeshi kutoka Urusi, chanzo cha ulinzi kimeeleza hivyo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti hapo awali ya kuwa askari wa miamvuli wa Urusi walikomboa makazi ya huko Sivadelkovo katika mkoa wa Kursk na kufikia mpaka na mkoa wa Sumy katika eneo hilo la mstari wa mbele wa kivita na kusukuma jeshi la Ukraini kwenye eneo lake nchini humo, ambako pia rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alisema mapema na kuwafahamisha ya kwamba wapiganaji wa brigedi ya 810 ya Urusi ilikuwa imevuka mpaka na Ukraini katika mkoa wa Kursk mapema kabisa katika wiki iliyokwisha kupita. Licha pia ya taarifa fupi kutoka huko mkoani Kursk, na hii ni taarifa kuhusu operesheni za kijeshi za Urusi katika maeneo mengine dhidi ya vikosi vya Ukraine, ambako pia wanajeshi wa Urusi walikomboa jamii takribani mbili katika eneo la Donetsk siku iliyopita kutoka huko nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kuripoti hivyo, ambapo vitengo vya mapigano vya kusini vilikomboa makazi ya huko Ulakri katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk kupitia operesheni muhimu za mashambulizi, ambako vitengo vya kituo cha mapigano vilikamilisha ukombozi wa makazi ya huko Novoyevinka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kikosi cha kupambana na vita cha Urusi kaskazini kilisababisha pia mauaji au kilisababisha wanajeshi 30 wa Ukraine kuuawa na kuharibu magari sita ya kivita ya adui yaliyokuwa katika eneo lake katika mkoa wa Kharkov katika siku iliyokwisha kupita, ambako vitengo vya mapigano kaskazini vinavyofanya kazi katika eneo la Kharkov viliwapa hasara ya kuwa na kikosi cha askari wa miguu aliye na magari, kikosi cha jeshi la Ukraine na kikosi cha ulinzi wa eneo katika maeneo yaliyo karibu na makazi ya huko Volchansk na Zolochevi katika mkoa wa Kharkov. Jeshi la Ukraine kwa ujumla kabisa lilipoteza takribani wafanyakazi wanaokadiriwa kuwa 30, magari sita ya kivita ya kupambana na silaha na bunduki mbili za rashasha katika eneo hilo la mstari wa mbele kwa saa 24 zilizokwisha kupita. Nacho kikundi cha vita cha Urusi cha Magharibi kilisababisha vifo vya wanajeshi 190 wa Ukraini na kuharibu askari jeshi watatu wa maadui wenye silaha, wizara imeripoti hivyo, ambako vitengo vya kupambana na kundi la Magharibi viliboresha msimamo wake wa busara na kusababisha uharibifu kwa nguvu kazi na vifaa vya brigedi tano zilizokuhusika na brigedi ya jeshi la Ukraini, brigedi ya walinzi wa taifa katika maeneo yaliyo karibu na makazi ya huko Kupiansk, Peschanoye, Shikovinka huko mkoani Donetsk. Hasara za jeshi la Ukraini katika eneo hilo zilifikia takribani wanajeshi 190, wafanyakazi wawili walioundwa Marekani wa M113 wenye silaha, wafanyakazi wa VAB wenye silaha walioundwa Ufaransa, magari matano na bunduki nne za rashasha pamoja na silaha mbili kutoka NATO. Kwa kuongezea, majeshi ya Urusi yaliweza kuharibu kituo cha vita cha umeme cha Nota na mahali pa kuweka risasi pa jeshi la Ukraine. Nacho kikosi cha jeshi la vita cha Urusi kusini kilisababisha vifo vipatavyo wanajeshi 165 wa Ukraine na kuharibu silaha nne za adui katika eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyokwisha kupita.
Wakati wa kipindi cha saa 24 zilizopita, kikosi cha mapigano cha kusini cha Urusi kilipelekea hasara kwa muundo wa brigedi sita za mashine na brigedi ya ndege ya jeshi la Ukraini katika maeneo yaliyo karibu na makazi ya huko Siversk, Daronovinka, Belogorovka, Stupochky na Konstantinovka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ambako kwa ujumla jeshi la Ukraine kwa upande huo lilipoteza wanajeshi takribani 165, tanki, gari la kivita la kupambana na silaha, magari manne na bunduki nne za rashasha katika eneo hilo la mbele kwa saa 24 zilizokwisha kupita. Aidha, vikosi vya Urusi pia viliweza kuharibu kituo cha kurejesha maeneo ya kielektroniki na sehemu mbili za kuwekea risasi katika jeshi la Ukraini, wizara imesema hivyo. Pia kituo cha jeshi la vita cha Urusi kilikuwa na majeruhi au kilisababisha majeruhi wapatao 365 wa Ukraini na kuharibu bunduki tatu za kivita za Ukraini katika eneo lake kwa siku la kwisha kupita, ambako wakati wa kipindi cha saa 24 zilizopita vitengo vya kituo cha mapigano cha Urusi kilisababisha hasara kwa nguvu na vifaa vya brigedi saba za mashine, brigedi ya ushambuliaji, brigedi ya kushambulia na kikosi cha jeshi la Ukraini na brigedi mbili za walinzi wa kitaifa katika maeneo karibu na makazi ya huko Kotlino, Zverevo, Sergeyevinka na huko Lenina. Kwa ujumla, hasara za jeshi la Ukraine kwa upande huo zilifikia wafanyakazi wa kijeshi 365, gari la mapigano la askari jeshi wa miguu, magari mawili ya kivita ya Kozaki, magari matano na bunduki tatu za rashasha. Pia kikosi cha jeshi la vita cha Urusi Mashariki kilisababisha vifo vya wanajeshi wa Ukraini 150 na kuharibu mabohari mawili ya maadui katika eneo lake la wajibikaji kwa saa 24 zilizokwisha kupita, ambako vitengo vya kupambana na kundi la mashariki viliendelea kuongezeka kina katika ulinzi wa adui na kusababisha hasara kwa muundo wa brigedi ya tanki, brigedi mbili, brigedi ya mashambulizi ya angani ya jeshi la Ukraini, brigedi ya miguu ya baharini na brigedi mbili za ulinzi katika maeneo karibu na makazi ya huko Komar, Konstantinopol, Razliv, Bogatri na Bulatkoye. Kwa ujumla, katika upande huo hasara za jeshi la Ukraine zilifikia wafanyakazi wa kijeshi 150, gari la kivita la Novator, magari matano ya kivita na bunduki nne za rashasha. Pia vikosi vya jeshi la vita vya Urusi Dnipro vilisababisha karibu majeruhi 85 wa wanajeshi wa Ukraini na kuharibu mabohari mawili ya maadui katika siku la kuisha kupita, ambako vitengo vya mapigano vya Dnipro vilitoa uharibifu kwa nguvu kazi na vifaa vya brigedi nne za mashine, brigedi ya kushambulia milima na brigedi tatu za ulinzi wa pwani za jeshi la Ukraini, ambako pia jeshi la Ukraine kwa ujumla lilipoteza wanajeshi takribani 85, magari saba, bunduki mbili za rashasha na vituo viwili vya vita vya elektroniki katika eneo hilo la mstari wa mbele wa kivita kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Aidha, vikosi vya Urusi viliweza kuharibu mabohari mawili ya risasi ya jeshi la Ukraini, wizara imeweza kueleza hivyo. Pia ndege za operation zilishambulia magari yasiyokuwa na rubani, vikosi vya makombora na silaha za makundi ya vikosi vya Urusi vilishambulia miundombinu ya viwanja vya ndege vya kijeshi, kukusanya maeneo ya makamanda wa jeshi la Ukraini na maeneo ya watu wa mafunzo ya magari yasiyokuwa na abiria, mabohari ya mafuta na maeneo ya muda ya kupeleka silaha Ukraini kwa maeneo au katika maeneo takribani 142. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema hivyo kuhusu taarifa hii ya operesheni zake za kijeshi dhidi ya vikosi vya Ukraini katika saa 24 zilizokwisha kupita.